Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika salama mkoani Mwanza. Safari imekuwa ni usiku kwa usiku, lakini hatimaye tumefika salama. Hivi sasa vijana wanakwenda kupumzika na majira ya jioni tutakwenda kufanya mazoezi yetu ya kwanza hapa katika jiji la Mwanza. Tutawajulisha ni kiwanja gani, na baada hapo itakuwa ni kulala. Kesho Jumamosi vile vile katika uwanja wa Kirumba pale tutafanya mazoezi, na Jumapili tamkia kwenye shughuli yetu kuu ambayo imetuleta hapa Mwanza.
Duru la kwanza limeisha, tunaenda duru la pili. Mechi zinaanzia ugenini. Kipi hasa ambacho mashabiki wa Simba wanatakiwa kutarajia kutoka katika timu yao?
Kitu kikubwa ambacho wanapaswa kukitegemea ama kukitarajia ni kwamba raundi hii ya pili tumejipanga vizuri sana. Na raundi hii ya pili tunaanzia hapa kanda ya Ziwa tukiwa tuna mechi tatu. Tunaanza na Geita Gold siku ya Jumapili, baada hapo tunakwenda Bukoba, na baada hapo tunakuja kumalizia hapa hapa Kirumba tena na KMC. Malengo yetu kama Simba ni kuhakikisha kwamba tunavuna alama 9 katika michezo hii mitatu. Tukianza na Geita Gold, tunafahamu utakuwa ni mchezo mgumu. Geita wamekuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, na kama haitoshi wamekuwa wagumu sana wanapokuwa nyumbani kwao, wana rekodi yao nzuri katika uwanja wao wa nyumbani. Na vile vile sisi mwaka jana katika mechi yetu na wao hapa hapa Kirumba tulipata sare. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu gani ngumu inapokuwa nyumbani kwao. Katika duru ya kwanza, mechi ya kwanza ufunguzi wa ligi tuliwafunga Dar es Salaam, lakini hapa ni Mwanza, hapa ni Kirumba, ni Geita Gold ambao wanakuwa tofauti sana wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Mechi ni ngumu, lakini jukumu letu kama Simba, kwa kuwa malengo yetu ni kuhitaji ubingwa msimu huu, basi ni lazima tuhakikishe kwamba iwe jua iwe mvua tunakwenda kupata ushindi mbele ya Geita Gold. Tukimalizana na Geita Gold, safari itakuwa ni Bukoba. Vivyo hivyo ni mechi ngumu sana, lakini ni jukumu letu kama Simba kuhakikisha kwamba tunachukua alama 3 pale Kaitaba, na kama haitoshi tunalipa kisasi. Kila mmoja nakumbuka ni kwa namna gani tulipoteza pale Kaitaba. Tukimaliza hapo narejea tena hapa Mwanza kuja kumalizana na KMC. Nayo ni mechi ngumu, nyote mnakumbuka nyumbani kwetu pale Benjamin Mkapa tulilazimisha sare ya bao 2-2 na KMC. Tunahitaji kwenda kupata ushindi katika mchezo huu. Kwa hiyo duru ya pili imeanza na michezo mitatu migumu ya away, lakini jukumu letu kama Simba ni kuhakikisha kwamba tunachukua alama 9. Kitazama hizi mechi tatu zina interval kidogo, kwa sababu nacheza tarehe 18 na Geita Gold, alafu mechi nyingine ni tarehe 22, kwa hiyo kuna interval hapo ya siku 4. Baada hapo mechi nyingine ni tarehe 26, kupewa kuna interval ya siku 4. Kwa hiyo muda unaruhusu. Baada ya tarehe 26 mechi nyingine ni tarehe 30, pia kuna interview ya mechi 4. Kwa hiyo kwa hizi mechi ambazo tunakwenda kucheza kwa mwezi huu wa 12, muda unaruhusu kwa timu kusafiri na kujiandaa. Dirisha dogo, jukumu letu la msingi ni kufanya maboresho kwenye kikosi chetu. Ni kweli hatujakuwa na mwenendo mzuri sana wa kikosi chetu, japo ya kwamba Simba ndo timu inayoongoza kwa idadi nyingi ya magoli ya kufunga. Ukiangalia kwa jicho la juu juu hivi au kama hauna malengo makubwa unaweza ukaridhika. Kama timu inaweza kufunga mabao mengi kuliko timu zote 15 za ligi kuu, unaweza ukajipa ubora. Lakini sisi kama Simba tunaona kwamba pamoja na kuongoza kufunga magoli, lakini hatujafikia kile kiwango ambacho wana Simba wenyewe tunakihitaji. Lakini vile vile Simba ndio timu ambayo imeruhusu mabao machache sana. Lakini pamoja na hayo yote bado hatujaridhika, hasa kwenye eneo la kiungo mkabaji. Nahitaji kuongeza nguvu zaidi. Ni kwa kuwa tuna malengo makubwa na mipango mikubwa, inatulazimu kufanya maboresho katika maeneo hayo ili kuongeza ulinzi zaidi. Ingekuwa ni timu nyingine vile vile tungeweza kuridhika kwamba kama tumeruhusu mabao machache maanake ni kwamba tuna safu bora ya ulinzi. Lakini kwa kuwa sisi malengo yetu ni makubwa, nasema bado hatujaridhika. Kwa hiyo dirisha hili dogo la usajili niwahakikishie wana Simba kwamba tunakwenda kufanya maboresho katika maeneo yote ambayo kila mwana Simba anaona kuna.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U Da
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
Li
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021.
Da Ke.
Shule ilishika Nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909. Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote. Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.